Sasa kikubwa zaidi ambacho kinafurahisha katika hii michuano mpaka sasa kuna rekodi mbili ambazo tayari zimeshaandikwa na kuna rekodi moja ambayo imevunjwa. Rekodi ya kwanza ni ya bwana mdogo kutoka pale Hispania. Huyu anaitwa Lamine Yamal.
Ndio.
Katika hii michuano kuna sura tofauti tofauti. Kuna Wakongwe ambao tayari wameshachukua michuano mpaka kombe la dunia, ikiwemo Toni Kroos ameshachukua kombe la dunia. Kuna Wakongwe wameshachukua ile kombe la Euro ambayo sasa hivi ni 2024. Cristiano Ronaldo amesha kuchukua Euro. Na Wakongwe wengine wengi wakina Pepe ambaye ana umri wa miaka 41 ndio mchezaji mkubwa. Lakini cha kustaajabisha kuna bwana mdogo ambaye ni mdogo sana kwenye hii michuano, na huyu si mwingine ni Lamine Yamal ambaye ana umri wa miaka 16 na siku 336. Ukiangalia ni bwana mdogo ambaye ni mdogo kweli. Mchezo wake wa kwanza walicheza dhidi ya Croatia ambao waliwafunga Spain, waliwafunga Croatia goli 3-0. Huyu ndio bwana mdogo mdogo zaidi, na rekodi imewekwa kwamba katika msimu wa Euro 2024 ambayo inafanyika pale Ujerumani, kuna kijana mwenye umri wa miaka 16 alianza first 11, alikuwa ni Lamine Yamal. Kijana huyu wazazi wake wana asili ya Kiafrika kabisa. Mzazi wake wa kwanza ambaye ni baba yake ni raia wa Morocco na mama yake ni wa Equatorial Guinea, lakini yeye maisha yake mengi sana ya soka na mpaka sasa ni pale Barcelona Uhispania, na amechagua kuichezea timu ya taifa ya Uhispania na mpaka saizi bado anasoma. Hata akitoka kwenye michuano ya Euro anaenda zake anajifungia kwenye chumba chake, anakuwa bado anasoma. Huyu ni kijana pale mdogo kabisa. Lakini rekodi nyingine nimewekwa juzi na kijana Arda Guler. Arda Guler ni Mturuki. Mturuki ambaye ukiangalia amevunja rekodi ya Cristiano Ronaldo kwamba akiwa na miaka 19 ameweza kufunga goli la kwanza kwa timu yake ya taifa akiwa kwenye michuano hii ya Euro. Arda Guler ni mchezaji ambaye ameanza kufanya maajabu tangia akiwa Uturuki. Ukiangalia timu ya taifa ya Uturuki ina wachezaji wengi ambao wamezaliwa mataifa mengine. Wengi wamezaliwa Ujerumani, wengine wamezaliwa Uholanzi na mataifa mengine. Lakini huyu kijana Arda Guler cha kwanza ni kipenzi cha Waturuki kwa sababu kubwa moja, amezaliwa Uturuki kwenye mji mkubwa kabisa wa Ankara. Ankara ni mji mkuu wa Uturuki. Kwa hiyo ukiangalia ameanza kupendwa tangia akiwa huko Uturuki, na alianza kuichezea klabu ya Fenerbahce akitokea akademi moja pale pale katika mji wa Ankara. Na huyu rekodi yake kubwa ni kwamba ameondoka Uturuki kwenye klabu ya Fenerbahce kwenda Real Madrid msimu Julai 2023 pale akiwa ni top scorer wao mdogo. Yani katika wale tuseme vya under 20 top scorer, yeye alikuwa ni top scorer wao. Na mechi yake ya kwanza amesha kufunga kwenye mchezo wa UEFA Euro League ambayo ilikuwa wanacheza na Dynamo Kiev ya kule nchini Ukraine. Huyu ni kijana Arda Guler, ameenda msimu wa Real Madrid, amecheza michezo 6, amefunga magoli 6 kwenye timu yake ya taifa. Ameenda amecheza mchezo wa kwanza kwenye michuano ya Euro, amefunga goli 1. Kwa hiyo jumla katika michezo 7 aliyoitumikia klabu ya Real Madrid pamoja na timu ya taifa ya Uturuki amefunga magoli 7. Kijana Arda Guler. Lakini cha kufurahisha zaidi, jana kulikuwa kuna mchezo mwingine, Wajerumani wakiwa uwanjani, kuna kijana pia ambaye na yeye ni Wonder Kid. Huyu ni Jamal Musiala ambaye baba yake ni Mnigeria lakini mama ni Mjerumani. Lakini alikuwa na uwezo wa kuchezea timu mbili za taifa ambazo ni Ujerumani pamoja na Uingereza. Jana pia amefunga goli jingine katika michezo miwili ya Euro ambayo amecheza, ameshafunga magoli mawili. Cha kufurahisha ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji pia bado kuna Jude Bellingham, mchezo wake wa kwanza wa Uingereza alifunga pia, na leo pia Jude atakuwa kazini na Lamine Yamal atakuwa kazini kwenye mchezo wa mapema kati ya Spain na Italia. Mchezo mkubwa kweli kweli. Spain tayari alishamdondosha kigogo wa kwanza. Kwa hiyo michuano hii licha ya kwamba inashirikisha wachezaji wa kongwe na wakubwa, lakini wanaovutia zaidi ni wachezaji wadogo. Kwa mfano, patia picha kijana kama Lamine Yamal ambaye huyu ukiangalia kocha wake Xavi wakati anamtoa kwenye academy bado atakuwa ni wonder kid.
Sawa.